Dalton, naona jua linazama sasa.
Ni kweli. Hata hivyo hapa tulipokwisha lima nadhani panatosha. Hebu turudi nyumbani.
Sawa, usisahau na ile miche sasa.
Hivi Dalton, unafikiri mimi nimeshazeeka kiasi hicho? Hebu uchukue nani? Chukua kuni zako pale. Fanya haraka sasa.
Kitendawili.
Ihi, na wao wameanza wakati wa kula huu.
Dalton, unajua sana kupika mwanangu.
Mafunzo ya mimi hayo.
Haya, tega sasa.
Ajenge ingawa hana mikono. Ajenge ingawa hana mikono.
Hiyo ngumu hiyo.
Akitokea watoto hunung'unika na kuwa na huzuni.
Huyo atakuwa mamako.
Ah, mimi siwezi hiyo. Bebe Dalton bebe.
Hapana.
Ajifungua ajifunika.
Ni nini sasa hiyo? Hiyo ajifunika ajifunua.
Hayo yote mnajifunza shuleni. Haya baba. Dalton, unanifurahisha sana mwanangu. Ila nikwambie kitu. Hapa tunakula cha kwetu. Tunakula cha kwetu. Na unatakiwa utambue kwamba ni lazima ule cha kwako. Kwa sababu siku zote wanasema cha kuomba huwa hakimalizi njaa. Unasikia baba? Na nikusihi tu unapokuwa shuleni unatufurahisha hivyo unapotuuliza vitendawili. Mimi na mama yako sijawahi kusikia maskini Mungu hata siku moja. Kwa hiyo ukazane kwenye elimu baba. Kazana kwenye elimu baba. Uhakikishe kwamba unasoma ili baadaye uje utusaidie na sisi wazazi wako. Kama unavyotuona hali yetu ni ngumu sana. Lakini tuna imani kwamba ukishapata elimu, elimu ndio kila kitu katika maisha ya mwanadamu. Tuna mashamba sawa, lakini mashamba haya sasa kama umepata elimu utayalima kielimu elimu. Unatumia elimu yako kwenye kulima
Hiyo kweli. Wanajua kulima kielimu elimu. Wanaolima kielimu elimu si wanatumia hata matarekita.
Sasa hebu fikiria mwanangu, unakuja hapa unalima kwa matrekta. Mimi baba yako si nitaonekana bosi hapa kijijini.
Tena wewe na mwili wako huo ulivyo, yaani utaonekana bonge la libosi.
Kuhusu mifugo yenu, sisi tunalima, mbuzi wenu wanakuja kula mazao yetu. Wewe sio mtoto wa Mlokozi wewe? Mbona baba yako mstaarabu sana? Unataka kunichoganisha na majirani? Lala chini nikutandike. Lala chini nikutandike. Hutarudia tena. Lala chini nikutandike. Lala chini. Lala. Hutarudia tena shezi wewe. Shezi wewe.
Dalton baba, amka kumekucha. Dalton. We Dalton. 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 Wewe. Ha? Mwanangu. Pole. Kama umeshtuka hivyo mwanangu. Ha? Hebu amka ujiandae.
Sasa baba, naona kumeshapambazuka. Acha mimi nikuache hapa, wewe uendelee na safari. Sawa? Uwahi shuleni. Wacha mimi nirudi sasa niende shambani. Sawa?
Sawa baba, asante.
Naomba kama kuna chochote ambacho hukifahamu, ambacho kimekushinda kwa namna yoyote hukijui, tafadhali muulize mwalimu wako ama muulize mtu yoyote ambaye unaona kabisa kwamba huyu anajua. Sawa? Maana siku zote mpumbavu asiyeuliza hana analolijua. Sawa baba? Na unatakiwa kufahamu pia kwamba maisha ni mapambano, ni vita. Sawa? Watu wanapambana kila siku kwenye utafutaji, lakini wapo walioshindwa. Unaweza ukawaona kuna vijana wao kukicha tu asubuhi, utaona ni safari tu kuelekea kwenye vijiwe, huku wakivuta sigara. Ukiwauliza watakwambia oh, serikali haijatufanyia lolote, serikali haijatuangalia. Lakini hawa ndio wale wapumbavu ambao hawajui kama wao hawajui. Lakini pia wako wanaopambana mwanangu, wanapambana kweli kweli, wanatafuta maisha, hawalali usiku na mchana, wao wapo tu wanakimbizana na maisha. Umenielewa baba?
Sawa baba, nimekuelewa.
Haya, nikutakie kila la heri. Ila utakapokuwa unarudi, tafadhali ukumbuke kuhifadhi nguo zako kwenye mfuko ili zisichafuke.
Sawa baba.
Sawa?
Sawa baba. Asante.
Kila la heri.
Ingia.
Shikamoo mwalimu.
Pole sana Dalton. Wa mwisho kuingia, wa kwanza kulala. Fanya kazi umalize bana.
Naweza mwalimu.
Eh?
Pole sana Dalton, nimekuchapa kimakosa. Kumbe umemaliza kazi na umefaulu mazoezi yote. Pole sana. Umemaliza.
Kwa nini uandiki?
Samahani mwalimu, sina daftari la Kiswahili.
Una madaftari mangapi?
Nina daftari la mahesabu, sayansi na sayansi ya nyumbani.
Daftari la sayansi ya nyumbani? Sayansi ya nyumbani ndio nini? Kesho nataka kuona daftari la Kiswahili. Sitaki kuona mtu anakaa darasani kwangu alafu haandiki. Umenielewa?
Ndio mwalimu.
Dalton, sikiza nikwambie. Ukitaka kufaulu vizuri darasani, inatakiwa upende masomo yote. Pia unatakiwa kupenda walimu wote. Hata kama wakikuadhibu, bado unatakiwa kuwapenda. Ngoja nikupe kisa kimoja. Nilipata miaka 5 hivi iliyopita. Kuna kijana darasa la 7 alianza ukorofi. Alianza kuvuta bangi. Mimi kama mwalimu wake nilipotambua hilo, niliamua kumshughulikia kwa mvua ya viboko. Nilimpa viboko mchanganyiko. Si unanijua tena? Yaani ile huyo kijana hakuwa hana akili. Aliamua kukimbia aache shule. Eti kwamba walimu tumemwadhibu kimakosa. Wenzake wa darasa hilo sasa hivi amemaliza form 4. Yeye kwa bahati mbaya wazazi wake walimsikiliza, wakaamua akae nyumbani kwamba walimu hawampendi. Sasa hivi tunavyoongea amekuwa mvutaji bangi mkuu pale kijijini kwao. Hakuna kuoga, hakuna kupiga mswaki, hakuna kuchana nywele. Yupo kama kichaa. Usifikiri vibaya. Una uwezo mkubwa sana darasani. Kama tu ukiamua kupenda masomo yote utafika mbali. Umenielewa? Naenda mapumziko na urudi darasani.
Asante mwalimu.
Leo tutajifunza namna ya upatikanaji wa mvua. Nani kati yenu anaweza kutueleza Mvua inapatikanaje? Dalton.
Kuna hatua nne zinazohitajika ili kutengeneza mvua. Hatua ya kwanza ni ardhi kupumua. Ardhi inapopumua itatengeneza mvuke. Mvuke huo unapanda juu na kukutana na baridi. Baridi inagandisha ule mvuke ubadilika kuwa barafu. Kwa jina jingine tunaita mawingu. Mawingu haya yanakutana na upepo wa juu. Upepo wa juu unapuliza ule mawingu, yanayeyuka, yanadondoka kama matone ya mvua. Sehemu moja inaenda kwenye ardhi na sehemu nyingine inaenda kwenye miti na mito na bahari. Na mzunguko unaendelea hivyo hivyo.
Miti ina umuhimu gani katika upatikanaji wa mvua?
Umuhimu wa miti ni kwamba mvua inaponyesha maji hayapotei. Baadaye sababu ni kwamba ule umande unaendelea kuwepo. Ule mvua inaponyesha ule umande unaendelea kuhifadhi maji yale, na ule umande unatengeneza mvuke, na huo mvuke ndio unaotengeneza baridi, na huo mvuke ndio unaotengeneza mvua.
Haya, mpigeni makofi. Piga makofi, acha wivu.
Naona unakoelekea kuna matatizo mengi ndugu yangu, ila usihofu, utafika salama. Umeonyesha tabia nzuri, hivyo hata kwa Mungu nakuombea washukuru wangu aendelee kukutetea. Anasikia, endelea kuwa na tabia hii nzuri, hii tabia itakufikisha mbali.
Na wanatakiwa kufahamu pia kwamba maisha ni mapambano. Watu wanapambana kila siku, lakini wapo walioshindwa.
Tuko pamoja, owe jasiri.
Wewe mzee. Unafanya nini hapa? Unafanya nini? Hakuna wezi wa ng'ombe hapa. Hakuna kuchelewa hapa. Unafanya nini hapo?
Sema unaitwa nani?
Naitwa Dalton.
Dalton. Ah, mshafika nyumbani hapa. Karibu. Unaona utaonana na ndugu zako.
Bwana hapo hamna matairi.
Kwa mlango.
Mlango pale.
Dato.
Ape mme wangu.
Naona sasa mvua imepungua.
Ndiyo.
Naomba lile koti langu nivae kusudi niende. Walau nipite hii njia mianzini, labda naweza nikakutana naye.
Upitie na kwa kina Mgalula sasa.
Kweli eh? Hivi wale watoto wa marehemu mzee Mgalula na wenyewe ni wanafunzi?
Ndiyo. Yule wa kike mweupe yule ambaye anafanana na mama yao. Dalton aliniambia wanasoma naye darasa moja.
Ah. Lakini kwa kina Mgalula si mbali sana mama. Naweza nikafika huko asubuhi kuna kucha kwa kweli. Mimi nafikiri ngoja nipite ya makaburini. Hii ndo nyepesi.
Hii. Hapana. Usipite njia ya makaburini. Pitia njia ya madukani, unaweza ukakutana naye. Usiku huu wa giza na mvua hii hawezi kupita njia hiyo.
Sawa, naomba koti langu.
Sawa.
Sasa
Mungu akulinde mme wangu.
Mimi anakuita unajifanyisha usikii. Kale leo lala nako ni kanani yako? Ni Dalton wewe. Ndio maana kananuka. Utafikiri mbwa koko wa mtaani. Nani huyu?
Tatizo lako unapenda sana kulala. Baba alikuwa anamtambulisha wewe umelala. Kila kitu tu wewe unalala, unapenda sana kulala, sijui unafanya kazi gani nzito na unamuita mtoto wa watu ananuka. Afu mbwa koko. Kweli? Dalton, kaa kwenye kochi.
We, hiyo kochi ya baba, usikae.
Wewe kaa tu.
Kwanza umeoga?
Mama Dalton,
Mbona uko peke yako sasa?
hii kazi ni ngumu.
Mungu wangu.
Nimeshaanza hivi.
Sasa tutafanyaje sasa?
Nimeenda kile kijiji cha ng'ambo kule kwa ule mzee nani huyu Budeva.
Anaitwa Butemba.
Budeva. Lakini sijamuona.
Mungu wangu.
Lakini nimeenda mpaka hiki kijiji cha huko.
Kwa kina Nyanguge huko. Na kwenye pia sijamuona.
Sasa tutafanyaje sasa?
Sasa wewe unatakiwa utulie ndio tulize akili tujue namna gani ya kumpata sasa.
Natatuliaje Baba Dalton? Siwezi kutulia mimi.
Habari za asubuhi mwenyekiti.
Njema za kwako?
Salama.
Sawa kabisa.
Kiukweli usalama lakini mdogo sana.
Usalama kivipi tena?
Yaani unavyotuona hivi toka jana usiku Dalton hatujamuona.
Sawa kabisa.
Hajarudi nyumbani.
Mmepita hata kwa marafiki zake?
Kweli nimefanya jitihada zote hizo unazozisema. Nimezunguka hata kwa wale wanafunzi wenzie ambao wanasoma wote, lakini sikuweza kumuona. Na hivi unavyotuona hivi, mimi leo asubuhi nimedamka tena, nimeenda mpaka kijiji cha Ng'ambo kule, sikumuona.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Nikaenda mpaka huku kwa nani huyu Nyanguge.
Kwa Nyanguge. Sawa.
Lakini na kwenye nako sikumuona.
Basi inabidi sasa hapa mlipo na mimi tupeleke polisi. Hii ni jambo geni.
Kweli
Mtoto kupotea tu sio vizuri.
Sawa. Ni sawa. Sasa wewe nawe bwana, wewe nawe. Sasa unalia nini na wewe bwana wewe?
Mwadantwa.
Abe watela baba.
Mwadela nkoye. Mwadela kakisoga.
Sio sawa, mi siwezi kutulia, sipati usingizi kabisa.
Sawa.
Sasa ngoja mimi nifanye kitu kimoja. Wacha mimi niende shuleni.
Sawa.
Kwa sababu umesema unaenda polisi, sawa. Acha mimi niende shuleni nikaangalie.
Mimi niende polisi na mimi.
Na mimi nikaulize kwa walimu kule kama imekuwaje.
Sawa kabisa.
Niende shuleni, sawa. Nikifika shuleni kule ndio nijue panafanyaje. Nini? Na nini? Sitaki. Sitaki.
Sikiliza hata.
Sitaki mimi, sitaki mazungumzo na Masai. Sitaki.
Sikiliza hata kidogo hadi.
Sitaki. Mimi nataka mazungumzo na Masai bwana.
Huyu mzee vipi?
Rudi songeshe.
Twende. Huyu mzee.
Rudi songeshe mbele.
Twende tu huko huko.
Bana
Achana naye maana hivi mambo. Hodi hapa.
Karibu.
mwenye nyumba, mwenye boma nani mwenye boma?
Hodi hapa. Hero.
Ero.
Wewe ndio mwenyekiti hapa, ndio mwenyekiti.
Ndio mimi. Ndio mimi.
Sasa hoya ngarabala ishilai. Bora hata tumekukuta.
Kwa nini?
Mwenyekiti, tulikuwa tunatua kwenye machungo yetu ya kila siku kawaida. Hapo juu hapo kwenye ile mlima hapo.
Pale juu pale kuna mlima.
Sehemu gani?
Hapo juu kwenye mlima tulikuwa na ng'ombe. Hapo juu nachunga.
Sawa.
Ikaja gari hapo, imepita hapo gari. Ndani kuna baba mmoja hivi. Si mmoja.
Elimu mmoja mfupi mfupi.
Hey, akashuka pale. Wakachukua mwanafunzi wakaweka kwenye gari, wakapeleka mjini hapa.
Kweli?
Kabisa.
Nani anadanganya mwenyekiti?
Pole sana.
Tena alikuwa na ile nini ile alichomoa hapa.
Ile.
Nini bunduki?
Bastola ile. Hey.
Hiyo hiyo.
Akapiga juu.
Sawa kabisa.
Tukakimbia hapo Kweli kabisa.
Hamna Masai kukaa tena.
Ero. Mimi niende nani? Niende polisi.
Nenda polisi. Bora hata hii mazingira hata sio ya kukaa.
Nenda polisi itasaidia sana.
Niende polisi tuone alipo.
Kweli ati bora hata. Tu. Twende. Si bora hiyo.
Hii bora hiyo na pale machungani hakuna kukaa.
Kuna mwanafunzi mwenzenu wa darasa la 7 tangu juzi alipotoka shuleni hajafika nyumbani, na mwanafunzi huyo anaitwa DALTON. Sawa? Kwa yoyote yule basi anayemfahamu, kama yuko nyumbani kwenu au unafahamu alipo, naomba mlete taarifa ofisi ya mwalimu mkuu au ofisi ya walimu, au muone huyu mzazi, huyu ni baba yake. Tumeelewana? Kusa kwa kwenda nyumbani kupata chakula mpaka kesho taonana. Kulia tawanyika.
Habari wapenzi watazamaji wa Jumo TV, ifuatayo ni taarifa ya habari itakayoletwa kwenu na mimi mtangazaji wako Fatuma Hassan. Muktasari. Arusha. Mkuu wa mkoa wa Arusha awapatanisha wakulima na wafugaji. Watanzania na nchi za jirani wazidi kumpongeza Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kazi anazoendelea kuzifanya katika nchi yake. Mwanza. Katika wilaya ya